Uliza, kwa nini tuweze kuangalia afya zetu siku ya leo? Kwa nini? Maana kwa mfano, usipokuwa na afya njema utakuwa na ule uwezo wa kusoma maandiko na kuyaelewa. Wacha nifanye mfano. Ukiwa na afya njema ama ukiwa umetunza afya yako, haupaswi kusikia kitu ukifika hapo usahau. Mimi naweza kuhudhuria kikao nisikuwe na kalamu na kitabu, lakini kila andiko litakalosomwa, kila nukuu itakayosomwa, baadaye utaniuliza nilikuwa hivi na nitakuelezea. Maana ni kutunza afya zetu, akili inakuwa fresh. Sasa afya ni nini? Ama afya zetu ni nini? Kwa mfano, ili ugundue kwamba wewe uko na afya nzuri, lazima ukuwe na mwili ambao unaweza kuishi kustahimili uchovu. Kwa hivyo tunapaswa tuangalie afya siku ya leo, tuone ni nini Mungu anapenda tuweze kufanya katika afya zetu. Kwa hivyo naomba unipe kitabu cha Yohana wa 3 mstari wake ni wa 2. Yohana wa 3 mstari wa 2. Maana tunapaswa tuchunguze nini tunapaswa tutumie kila siku, nini hatupaswi kutumia kila siku. Maana sio kila kitu cha kutumiwa siku zote, kuna cha kukataliwa na cha kutumiwa kulingana na vile Mungu ambavyo ametuorodhesha na kulingana na hali ambayo tulio katika siku za leo. Some.
Yohana 3:2. Inasema, mpenzi, naomba iwe katika mambo yote.
Sasa anaomba ufanikiwe katika mambo yako yote
na kuwa na afya yako. Kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Kwa hivyo Paulo